Suva ochelewa ule. Ndosha golikipa Kakobwe. Banda anarudisha kwa golikipa wake Aishi Manula. Gadiel azuiwa njiani kwa nizamu ya Malawi sasa. Dennis Mzamiru tuliza na kupoteza. Chirwa sasa pembeni maridadi huku na Mulimbika amerudishiwa tena, jaribu shoti la mbali la kao zuri golikipa Manula.
Hapana shaka na uwezo wa mpigaji mwenyewe, umeona wamejipanga vizuri akijaribu kutafuta nafasi. Pasi ya kwanza ilikoanzia pembeni kabisa inatengenezwa vizuri katikati, anapiga akiwa anajua kabisa kwamba mpango wetu ni kwamba hii itakuwa ni zao lake la mwisho, lakini uwezo ambao anao Aishi Salum Manula kwa mara nyingine tena unawaokoa, japo halikuwa shambulizi hatari sana. Nafikiri hivi sasa Tanzania wanatakiwa wajipange, waangalie namna ambavyo wanaweza kuwakabili Malawi, hasa kwa namna ambavyo wanakuja katika eneo lao la hatari.
Bila shaka Lanjes Sailesi Laki Malata anaotoa nje Francis Mulimbika, captain wa timu ya Malawi. Mbonde Banda Aishi Manula Nyoni Banda rudishiwa tena Nyoni katikati, cheza maridadi kwa Sailesi kutoa nje Msuva geuka Mulimbika Chirwa anapoteza Banda anapiga Mulimbika Kichuya Shiza Ramadhani Kichuya anaitanguliza Tanzania dakika ya 12 tu, mapema mapema, asubuhi asubuhi tu. Shiza Ramadhani Yahaya Kichuya.
Haya, pameamka, na nilikwambia tangu awali wanajaribu kusomana wote kwa nyakati tofauti. Shambulizi limeanza vizuri katikati, Shiza Kichuya mwenyewe anatengeneza nafasi kwa Elias Maguri. Maguri anaanzisha shambulizi ambalo hata hivyo mpira ambao ulikuwa umelengwa umfikie unashindwa kufika kwake, na mwisho wa siku anaujaza mpira ule kambani. Mpango ulikuwa mzuri, wanachotakiwa kuongeza nguvu zaidi katika eneo la kiungo, kama ambavyo wameweza kudhibiti mashambulizi kwa mpaka dakika hii, wakaweza kuanzisha shambulizi hilo jipya moja kwa moja, inaweza ikawapa zaidi morali na matokeo yakazidi kuwa tofauti na ambavyo yanaonekana hivi sasa.
Tanzania wanaongoza sasa kwa goli moja. Rekodi kangu kanaendelea kubakia japo mpira dakika 90. Tanzania goli moja, Malawi 0. Shiza Kichuya mapema. Mwaka jana tukupata hata goli, achilia mbali point
Bila shaka Simon Msuva mfungaji bora pia miongoni mwa wale wafungaji bora wa Tanzania bara kwa msimu uliopita, sambamba na Abdurrahman Musa.
Na msimu wa mwaka juzi kama sikosei na magoli 17.
Hali kadhalika ni moja kati ya wachezaji ambao wamekuja kuinua kizazi cha wazao ambao wanacheza ligi nyumbani.
Amekuwa na wakati mzuri sana Msuva, akifunga magoli 17 kuwa mfungaji bora. Msimu uliofuata akamwachia Tambwe, lakini naye akifunga zaidi ya magoli 10. Msimu uliomalizika tena huu zaidi ya magoli 10. Mchezaji anaotoka pembeni Huwezi kubisha hilo kwamba ni mchezaji mzuri.
Ni bila shaka kabisa tumeliona hilo hata katika bara Ulaya, wachezaji wengi ambao wamekuwa na mabao mengi ni wale haswa ambao wanatoka pembeni, japo wakati nao wanakuwa wanafanya kazi yao.
Kakobwe na miliki goalkeeper Malawi. Cheza maridadi Dennis Kapombe na ambao tayari amekwisha kucheza foul, mpira uelekezwa kwenye lango la Tanzania. Kiambiwa hivyo Erasto Edward Nyoni. Daliso Sailesi. Kauzuri Mbonde. Salim Mbonde. Mzee wa zamani wakisikia hili jina wasema ule mtangazaji siku hizi anacheza mpira. Ernest Kakobwe ameamua kupiga mbali John Lanjesi. Akwenda kurusha Tanzania. Gadiel Banda, ona na wenyewe waanze moja tu.
Wakati mwingine kipa naye ni mchezaji, na kufuta hesabu ya kwanza ukaandika ya pili si dhambi. Wenzetu Malawi kidogo wamepiga piga hatua hasa katika michuano hii, wamemaliza hata katika nafasi ya pili mara mbili, fainali ile ya mwaka 2002 na 2003, ambako katika fainali ya 2002 walifungwa na Afrika Kusini mabao 3-1.
Salim Abdalla Mbonde ya mabeki ambao wanaendelea kujitafutia nafasi kwenye timu au kwenye kikosi cha Tanzania. Mwalimu Mayanga akiendelea kumwamini siku baada ya siku. Kapombe mambo ya mpira huo ulikwisha kuutoa Msuva. Rusha Malimbika. Silas azuia Msuva. Mzamiru Maguli Msuva asubiria mtu apite kachelewa. Shomari azuiwa njiani na Captain Francis Mulimbika.
Jaribio zuri, jaribu kuangalia kama kuna namna nyingine anavyoweza kuvusha ule mpira, kwa sababu njia zote tayari zilikuwa zimefungwa na wapinzani wao, lakini bahati ikawa si yake.
Mzamiru Yasin. Rasta Nyoni anautoa nje beki Chembezi Dennis. Rasta Nyoni wanaondosha Malawi. Mbonde, Imidi, Kapombe. Ondosha Chembezi. Singa. Kichuya. Kichuya. Goli la pili. Yule yule mfungaji wa goli la kwanza Shiza Ramadhani Yahaya Kichuya anaiandikia Tanzania goli la pili katika dakika zisizozidi 20 za kipindi cha kwanza.
Shiza Kichuya ni moja kati ya wachezaji ambao ni wazuri, ukimpa nafasi ya kujaribu kuipenya penya ngome yako na akafanikiwa, ni mtu ambaye anajua goli liko wapi, aweze kukwamisha mpira wavuni. Na hata awali ambako mpira walikuwa wameupoteza, alikuwa anza kuupoteza huyu Selesi, moja kwa moja alijaribu kumzuia akijaribu kutafuta nafasi ile, lakini golikipa hakuwa eneo sahihi kwa wakati sahihi, na pengine hakutegemea kumuona Shiza Kichuya akipiga ule mpira. Moja kwa moja mpira unakwama wavuni. Tanzania 2 Malawi bila.
Taifa Stars iko sawa sawa. Kwa bahati nzuri tena mtangazaji mwenyewe Kabombe, rekodi inaendelea uzuri tu.
Kumbushe tu fainali katika michuano hii mwaka ile 1997,